Na mtu wa aina hiyo asipate amani mpaka aokoke. Kumbe shetani aliandaa jeshi lake. Nilipoenda pale kwa hoteli, sikuamini kama ni pale, maana nilikuta kumefunjwa, waizi wamekuja na mikokoteni, wakabeba zile meza, viti, wakabeba masufuria, ndebe, kahawa, hata wanatoa mpaka kalenda, wanang'oa kila kitu. Nikakakuta kanyumba kako hivyo. Mara moja nikasikia nje sauti kama sauti ya mkokoteni mahali ama sauti ya mtungi. Nikafikiria, nikasikia sauti na nikafikiria hao ndio wale watu. Nilikimbia Mathare yote huko kunaitwa Kosovo, mahali huko kote nilikuwa nakuta askari wakiongwa kwa chang'aa, wengine wameshika watu. Ninakuta waizi wengine pale wananiambia, Wamuthee, sisi hatuwezi kukuibia vitu kama hizo. Wananiuliza ni nini na nini imeibiwa, ninawaambia ni vitu vya hoteli, meza, sufuria na vitu nyingi. Ananiambia hivyo tutiaga vitu kama hizo. Anasema kwa Kikuyu hawaibangi vitu kama hizo, hao ni akina Karishi na watanisaidia kutafuta. Hapo kwa hiyo compound area ilikuwa inaitwa Moonlight. Kila mtu ana wasiwasi, biashara zimeharibika. Huyu alikuwa anapumbasha mtu mwingine anamuuzia makaa. Masai walikuwa anapumbazwa, anauza makaa karibu pikapu moja anauza ni kama ameuza quarter na anauza zote. Wamekeuka, wamekumbuka makaa yetu, tulikupatia makaa fulani na ulitupatia tu pesa kidogo ya ngonia tatu na tulikupea pikapu nzima. Hiyo somiti shamba zilikuwa zimetesa watu. Mahali pale nilibeba, nikaa kipindi cha mwezi moja, kama mwezi moja sasa, nikaishiwa na kila kitu. Kanyumba ya kulala ikafungwa na kanyumba ya hiyo ya kazi imefungwa. Sasa bibi yangu nikampeleka nyumbani, nikabaki Nairobi. Nikateseka, nikajaribu kuuzauza tusukuma, nikateseka, nikajaribu kuuzauza tusigara hivi, nikaona hapana, nikaanza kudaiwa mahali nakula. Mungu amesikia mumbiri akisema huyo mtu wa aina hiyo asipate amani mpaka amjue Yesu. Kwa hivyo sikupata amani mpaka nikaja Kayole. Kayole nilipokuja hakuna mtu nilijua. Ilinibidi sasa nitumie akili ingine. Akili ile nilitumia, niliamua kuunda kikundi cha watu 10 na tukaanza kuiba. Hawa watu unaonanga wasafi hapa wanapita kwa mitaa, hawakwangi na pesa. Tulikuwa tunaweza angusha mzee chini akiwa ameng'ara vizuri sana. Ndani yake unamkuta toothpick na karisiti ya chips na kitu tu hivyo, hakuna pesa. Na saa hiyo kitambo tumuache amepiga nduru, watu wanakuja karibu watu watufikie tuwawe. Na hapa tumekazana hatukupata kitu kwa koti. Matukuta handkerchief, nakuta toothpick, vitu kama hizo. Tukafanya hiyo kazi kidogo kidogo, tukaona hapana. Kikundi yangu tukageusha, tukaona sasa hii mambo itatuingiza kwa mashaka, maana wakati huo kwanza ndio Wajaluo walikuwa wamechacha sana kwa kuchoma watu. Ukisikia choma ni choma na mawe ni mawe. Kwa hivyo tulipitianga hali kidogo sana kufa na wengine waliteswa. Kwa hivyo nikaamua tu change. Tukaungana na wajamaa wengine sasa, tukaamua huku kwa car wash na parkings na zile kware ziko pale ng'ambo. Hiyo mambo tukaamua sasa sisi tutakuwa tukiuza mafuta, ni kama tuko na petrol yetu. Sasa tukatafuta mitungi, tukaketi chini, tukapiga, tukachora idea, tukaona sasa hii mafuta hatutakuanga tukiita mafuta, tutakuwa tukiita ndamu, na hatutaibeba tu kama wangwana, tutaibebanga usiku, na huo usiku tuweke tofauti ya watu wanatembea usiku. Tukawa tunatoa manguo yote, tunatembea usiku, tunaongea na Masai kwa parking, wanatukubalia, tunatoa mafuta tunaweka kwa ile mitungi, tunaenda kwa car wash. Hiyo ako kawizi kakawa ni kazuri sana, maana sasa hakuna kung'ang'ana. Tukienda hapo kwa kware hapo ng'ambo, tunatoa kwa maroli, unakuta tuko na mitungi kama 20. Hiyo vikundi ikaenda hivi, wengine wakajigawa, ndugu mwingine na rafiki yake ni brothers wakajiunda. Ukawa kuna kikundi hakitaki kujulikana, kuna kikundi hakijulikani kama kipo, Kwanza changu nikakaa kama nimeacha. Sasa hao wakajiunga mtu na ndugu yake na wengine. Nasi tukajiunga, tukaongezea watu wakawa 10, lakini tukawa wale hawajui kama tunaendeleza. Ilikuwa siku moja tukatoa mafuta, na katika hiyo hali ya kutoa mafuta ikawa kwamba mafuta lori moja, karori kadogo kalikuwa kwa kware kako na mafuta chafu. Na sababu mafuta tulikuwa tunaiita ndamu, kama ni ngari tunaita ngari, kama ni ngari mzee tunaita kamzee, unasikia ni kama ni mtu. Na wakati huo askari walikuwa wanapitia, wanatoka Njiru wanakuja patrol Kayole. Nikikwambia hii polisi iko Kayole, ni mimi mmoja wao kuchangia iwekwe, unaweza shangaa. Tukikross hapo Njiru tukienda kwa kilima ndio tukauze mafuta yetu huko hapo Njiru, tukakutana na polisi, askari kama wanne hivi. Na saa hiyo tuko uchi wa mnyama, tunakaa hivyo usiku. Basi na tuna viatu na hatuna manguo. Tulikuwa na stailo yetu, ukitumulika tu hivi na tochi, tunageuka sisi wote mstari hivi tunakuangalia. Sasa hatukuwa, hiyo ni kama ni pepo fulani ilikuwa imetukausha. Askari walitumulika hivi kuona hapa vifua hivi mbele na nyuma ni mitungi. Si kuona askari waoga kama hao Kenya ama dunia. Walitoroka kutoroka mpaka wanaangusha hizo bunduki. Kesho yake tulitafutwa na nguvu, wa jamaa wakapotelea Mukuru kwa Njenga, wengine Mathare. Sasa ilitokea hiyo kazi imesimama hivyo. Ilikuwa ni ajabu. Siku moja nilikuja kuangalia area, nikafika hapo kona, nikisimama mahali nikasikia injili imeanza mahali. Kuna pastor anaitwa Pastor Mungai, wakaanza kuhubiri hapo. Alipoanza kuhubiri akaanza kutaja vitu karibu huyu mtu anitaje. Roho wa Mungu ananiona vizuri sana, anasema umejificha mara nyingi, umepitia kufa, Mungu anaaja na wewe, uliwahi kuteseka karibu kufa na Mungu anaaja na wewe. Hizo vitu nikaona huyu mtu karibu wanitaje jina, na maana tumejificha, tumekaa katika hali ya kujificha na ako karibu kunitaja jina. Sasa ilinibidi nijifanye kuokoka, ingawa nasikia nimestuka, ninauoga, nimejifanya kuokoka, lakini katika kuinua mkono nilijikuta nimesongea mbele sana. Tukaombewa. Tulipomaliza kuombewa nikapata kaufahamu kiasi na nikaenda kwa nyumba. Nilipoenda kwa nyumba niliacha kuogopa, hata nikasahau sasa kama tunatafutwa. Na maana hao jamaa watu wameokoka wanakuanga watu smart sana. Hata hivyo mnajidharau watu wameokoka, huwa watu wakiwa kando wanawaona mkiwa watu smart sana. Watu ambaye wanafutia wanaonekana ni kama wanaregister mahali kuokoka, ni kama kunalipwa kuokoka. Maana ilinibidi nitafute niwe na suti kama hawa jamaa ndio nitokee hapo. Maana niliaibika kuenda kwa hiyo kanisa nikiwa sina koti safi. Na maana akili imekuja na mawazo imekuja na nimekuwa sasa mtu ana ufahamu wake na nimepata amani. Sasa ule ndugu pastor alisema tusipate amani mpaka siku tutajua Yesu. Sasa hiyo maneno imetimia, nimepata amani. Sasa nilipopata amani nikakumbuka kosi yangu ilikuwa ni ya hoteli na sitaweka hoteli. Ile ingine ilikuwa ni jela, na sasa itanibidi nitafute nyundo, ninunue misumari ya kuchonga mawe na niingiane na watu. Sasa ilinibidi niende pale, wakati huo Saika ndio ilikuwa inajengwa. Nikaenda pale Saika, nikaulizia kazi, nikapewa kazi ya mkono, nikafanya siku 3. Saturday ikafika, nikalipwa pesa ya kwanza. Ya kwanza nikaenda nikanunua misumari ya kuchonga mawe. Tukikaa na wewe kwa mawe, ninaweza chonga lori moja ya futi 400 ikichongwa medium ama rough, hiyo naweza chonga 400 medium. Hiyo rodi mzima naweza ichonga kuanzia saa 1 mpaka aidha saa 12, niirudishe nyuma ikiwa sawa, ikiwa na iko square, ikiwa kila kitu. So nikapata pesa ya kwanza ya kazi ya mikono, nikanunua.
Nikafanya hiyo kazi. Ikifika wiki kama mbili nilikuwa nimenunua kasuti na nikaamua sasa sitarudi nyuma. Kuenda kanisani, nilipokelewa vizuri na Pastor Mungai. Nakumbuka bibi yake wakiona ni kama mhubiri mwingine amekuja, kwa sababu nilienda nikiwa msafi. Wiki hiyo ingine akaniletea tai. Bibi ya Mungai aliniletea tai ya kwanza, tai yangu kufunga ya kwanza duniani, maana sikuwa nimehusika tena na tai.
Nashukuru Mungu kwa kuwa uliweza kukubali wito na ukakuja, nikaweza kukuombea ukamwamini Yesu. Nakumbuka pia nilikwambia kama unataka kukua utakuwa, na ukasikia na ukachukua hatua hiyo na ukakubali kumfuata Yesu na kukaa ndani yake.
Amen. Amen.
Na kupitia hapo naona matokeo makubwa kwamba sasa we ni askofu na umekuwa baraka kwa watu wengi.
Amen.
Kwa hivyo watazamaji, namshukuru Mungu kwa ajili ya Bishop Mutinda kwa sababu amekuwa baraka kwa watu wengi, makanisa mengi, mahali popote ambapo amepitia watu wamebarikiwa, watu wameokoka, watu wamepona, na Mungu ametumia kwa watu wengi. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa jinsi anavyomtumia, na ni kweli mtu akijitoa kwa Bwana, Bwana anamtumia kama chombo na anakuwa faida kwa watu wa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe na Mungu azidi kuwabariki.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Nikawa ninafanya kazi, nikipata pesa ninanunulia watoto wangu chakula, na hizo zingine naingia matatu naanza kuhubiri ndani. Ninahubiri ndani, nilikuwa najilipia, sikuwa na hii tabia wa mtu akiongea maneno mawili anaitisha sadaka. Mimi nilihubiri kabisa na watu waliniunga mkono kwa mbasi na kwa matatu. Nilikuwa naona nikiimba wimbo hivi tunaimba sisi wote, maana sinjawazoesha kuwaitisha pesa. Na waliokokanga kwa ngari, na nikasikia tumeomba na tumeomba. Hii hali ya watu kuitisha sadaka kwa haraka haraka, maneno mawili anaitisha sadaka, imefanya hata watu kuogopa Injili. So nilikuwa naenda hivyo, ninaenda 1960 naingia town, naingia za kwenda town na umbiri, naingia za kurudi na umbiri, ninaingia 17 za kwenda Isiri, ninahubiri mara tatu usiku ukiingia. Pesa hizo zikiisha narudi kazi, maana ni ya kibarua. Nikawa Mungu ameniweka nguvu na amenipa roho wa uzoefu, nikazoea vizuri sana kuelewa, hata nikikutana na wale watu ambao wanatumia hizo mapepo ninaelewa, na wao pia nguvu za Mungu ndani yangu zinawafanya waelewe, na hivyo hivyo hatukusikizana. Ikanibidi tuende kuhubiri sasa, ni kama kupelekwa kwa nguvu. Nyumbani hatuna nyumba, tulikaa Nairobi sana. Wakati nilikuwa nikichafuka na pombe na hizo mitishamba. Kwa hivyo bibi yangu tulikaa naye huko. Na saa hiyo nimeokoka, tumeamua sasa kuenda nyumbani na tuende tukaanze kazi ya Mungu. Mahali pale hatuna nyumba, ni mama yangu kule ako pale, ndugu zangu wote ni walevi. Na tukaondoka tukafika. Kufika pale tulianza kwa paranda ya nyumba ya mama yangu, kanyumba kalikuwa pale. Nikaanza kuhubiria mke wangu na watoto wangu walikuwa watatu saa hiyo. Mke wangu namuhubiria na hatukuruka kitu chochote katika service. Nilihubiri, mke wangu anaongoza, tulitoa sadaka. Nakumbuka tukitoa sadaka nikigawia watoto wangu mapeni shilingi 2 na sumuni ndio tulitoa. Mimi natoa shilingi 1, mama anatoa shilingi 1, sumuni tunagawia hao watoto. Na tukaendelea hivyo. Baada ya miezi 6 kuna mama aliokoka, na aliokoka kwa njia ya kimuujiza sana, maana alikuja akilia mguu wake, alikuwa na ile kidonda sugu, inaitwa kidonda nduku, ilianza akiwa mtoto. Nikamwambia hii Yesu anaweza ponya. Aliniuliza, aliniambia kama hii kidonda ikipona mimi nakuwa kwa hiyo kanisa yako. Nikamwambia hii ni kitu rahisi. Kama umesema hivyo kwanza ndio utapona haraka sana. Utapona haraka sana Mungu akikutafuta, ukikosa kuokoka vile umemwahidi mtaonana. Na nikamwombea. Nilingusa hiyo kidonda na nikasema maneno machache na akaenda. Baada ya siku 2 huyo dada alikuja hiyo kidonda ikiwa imekauka na inatoka, inakaa hivyo kama white, inatoka zipu zipu, inakaa kama imeparala hivi. Na saa hiyo anajikuna hivi inatoka tu vitu, tu particles tunatoka hivyo, imekauka na ayumi. Akaniashua amepona. Na hapo ndio tuliendelea na yeye. Baadaye Mungu alitupea uwezo tukafika kwa soko inaitwa Kiwanzani. Wakati tulipokuwa tukihubiri kwa ile soko na watu ambao ni wangetusaidia kwa mambo ya Injili, ambao tuseme ni watu wale waerevu, sini tunaweza sema waalimu, madaktari, watu ambao wanajua Biblia ni ya kweli.
Mm-hmm. Mm. Mm. Yes.
Hao watu walikuwa kinyume chetu sana.
Mm.
So kijana alinichapa bakora kama 7.
Mm.
Akaniangalia hivi akajiuliza, kwani huyu mtu ni mtu wa aina gani? Nikamwambia, sikia kijana, umefaulu kuchapa, lakini kama ni mimi ulikuwa unachapa, mimi ningekutorosha huku. Kwanza ni Mkikuyu, ningekufukuza huku.
Mm-hmm.
Mimi sio wa serikali, lakini kama ni wakati nilikuwa ni mimi huku ningekufukuza, na kama ungeenda haungeishi. Akaangalia akajiuliza, kwani nilikuwa nachapa nani? Unajua kijana alipiga nduru na akakimbia sana, maana alishangaa, sasa huyu anasema kama ni yeye ningekuwa nikichapa na ni yeye tu, kwani anaongea aje?
Mm.
Nikamwambia sio mimi ulikuwa unachapa. Yule mwenye kuchapwa akitaka kukuondoa kama nyusi usi moja moja uishe uende kama moshi, anaweza kukuondoa. Kwa hivyo usijaribu kufanya hivyo tena, na akikuongelesha akitaka kukusamehe. Nikiongea hivyo kijana alitoroka akipiga nduru. Kesho yake alienda akakomboa ngari ya ng'ombe akaniletea mahindi yangu ilikuwa kwa shamba, ilikuwa karibu na kwao. Asubuhi sana akaja akaniambia, tafadhali pastor, hiyo ilifanyika kimakosa na sitawahi na sijawahi kufikiria hivyo.
Kukubembeleza. Mm. Mm. Mm.
Na nikamwambia umesamehewa, sina shida. Nilikuwa nakaangwa na mke wangu na maji hivi. Wokovu hununuliwa maji ya chumvi, hata sijakula na ninakaangwa na maji ya chumvi siku mbili, nikarudi Injili.
Yeah.
Na si kuuliza, si kuripoti, si kufanya nini, maana bibi yake alikuwa ameokoka. Tulipokuja kufuatilia ni nini ilikuwa inamkula, tukasikia pamoja na kutumwa na huyo mzee mwenye hoteli, alikuwa bibi yake siku moja akiombea chakula akajazwa na roho, akikumbuka vile Mungu amemfanyia, akajazwa na roho, akaongea kwa ndimi.
Mm-hmm. Yes.
Jamaa akakasirika, akaona mke wake kama amepatwa na wazimu. Jameni, kujazwa na roho si wazimu.
Mm-hmm. Si ndio?
Alikasirika mpaka redio ya kwake, redio zilifunjwa funjwa ati yanyamaze.
Mm. Mm.
Yaani mtu anaingiwa na kitu mpaka redio hataki inene mambo ya Mungu, akafunja hiyo redio. Iliendelea hivi, Mungu akakuja kumuongelesha huyo mama. Saa hii ako kanisani na ni chairlady wa hiyo kanisa. Na hapo Kiwanzani tukaanza kuhubiri kwa nguvu sana. Sasa ni kama tumepata promotion na Mungu ametupromote. Kuenda pale, Mungu alifanya mambo ya ajabu sana, maana alienda akaokoa mganga fulani anaitwa Monica Mutono, alikuwa ameandaa uganga wake na tukauchoma na akaokoka. Na kwa hiyo hali waganga nao wakawa kinyume nami, tukawa ninaweza kuenda kuhubiri mahali, nikipomoa uganga tunakuja shetani analipisha kizazi. Anaweza kuja ukuta nyumba yangu imepepwa na upepo ama mtu ameumia, shetani analipisha kizazi namna hiyo. Tukaenda nikaombea, nikihubiri kwa hiyo soko, kuna mganga anaitwa Mwikali Ndakuthe. Ni kama alikuwa amepanga kunifanya kitu nikihubiri. Alisimama mbele yangu hivi na akajishika kiuno. Na katika hiyo hali yeye mwenyewe akieleza baada ya siku 3 akiwa amejishika hivyo, alionekana ameruka, amepindua uso upande huu mwingine, amepindua upande huu mwingine na akakimbia. Alikimbia mpaka kwake, ilikuwa ni huko pande za Yeyane. Na alipofika kwake alisema yeye mwenyewe alisikia sauti ikimwambia tumekuacha na sisi hatutafanya kazi na yeye. Yaani mapepo zake zimesema simemwacha na hasitafanya kazi na yeye. Kwa nini? Ati kwa sababu amesikia wakishambuliwa. Nilikuwa nimesoma Biblia kwa kitabu cha Isaiah 44 verse 24. Mahali inasema Mungu ndio aliumba mtu tumboni na ndio alitanda mbingu peke yake, ni yeye ana uwezo wa kutia waganga wazimu na kupindua wenye wanajifanya waelevu kuwafanya wajinga. Na katika hiyo hali nikaanza kupanua hilo neno, nikalipanua kiwango ya kwamba huo mchawi akasikia anafaa kupinga. Na nikiwa katika hiyo hali ndio alipigwa na akatoroshwa. Naye alipofika pale akaambiwa na mapepo zake wamemkataa aende huko kwa hao watu. Akafikiria kanisa ni kanisa. By the way, kanisa sio kanisa tu.
Kuna kanisa za shetani zinakaa kama za Mungu, zingine zina uzoefu sana. Mahali alienda sasa ndio ametoroka, amefukuzwa na shetani, aende mahali anafikiri kanisa ni kanisa. Kanisa aliyoingia hivi ni kanisa hata mama yangu alikuwa anaenda, na ndio kanisa hata tulikuwa tunaweza enda kitambo. Sifai kutaja ni gani, lakini aliingia tu hivi na kuenda kuingia kwa mlango alichapwa kofi zingine tatu, yeye akisema, na akaambiwa hapa ni kwa ndugu zetu, hapa umekuja ni kwa ndugu zetu, tulikuambia tumekukataa. Alienda hapo paranda ya hiyo nyumba, hiyo kanisa akilia. Alikuta mama yangu pale. Mama yangu wakati huo alikuwa anakutumia tumbako. Akamkuta ameenda atumie tumbako kidogo kitambo mkubwa wao akuje. Akaulizwa, akamuita Mwikali, ni nini uingii kanisani? Na mimi nilikuwa nikunywe mbaki kidogo hapa niingie. Basi akamuita mama yangu anaitwa Munyiva, akamuita Munyiva, hao vijana nilikukuta hapa wakihubiri jana, watu wangu wakanikataa, wakanikeuka. Kwa ajili ya kusikiza hao vijana, watu wangu walinichapa na wakanikeuka, wakaniambia niende hizo makanisa. Na sasa nikiingia hapa kwa hii nyumba, kwa hii mlango, nimechapwa tena mara tatu. Hiyo kitu imenishangaza, nimekataliwa huko na hapa nimekataliwa, sasa sijui nifanyeje. Na sababu tulikuwa tumechoma vitu za mama yangu, uganga wake tulikuwa tumeuchoma, lakini akakatalia hizo makanisa ambao sio za kiroho na isikatasi dhambi. Aliambiliwa na mama yangu huyo mganga, akaambiwa wacha nikuonyeshe mahali utasaidika. Mimi nilisaidika hapo. Kumbe kuna watu wanasaidika kwetu na wanaenda kwingine kukaa katika hali ya kujisahau. Katika hiyo hali mama yangu akaleta huyo mganga kwa kanisa na akamuonyesha kwa umbali, akamwambia pale kwa ile kanisa hapo unasikia hiyo kelele, hapo ndio utakuta wale watu watakusaidia. Katika hiyo hali huyo mama akaja. Sikuwa nimemuona, nikiwa na umbiri, mama mwingine akasikia. Mama anaitwa Mama Chris. Akasikia ati nimesema, mimi nahubiri tu maneno ya Mungu, lakini yeye akiwa kwa mlango amesikia nimesema, enda uambie huyo mganga tutaenda kwake saa 9 kuchoma uganga yake. Kwa hivyo aende aiweke kwa mangonia. Na mama akaamka akaenda nje, akamuelezea. Huyo mganga akafurahia sana, kumbe tunaweza choma hata bila kulipwa. Alikuwa anafikiri tunaenda tumlipishe ndio tumtoe hizo vitu tuweze kumlipisha ndio tumsawasishe vile wamezoea kutibiwa na pesa na mambuzi na mang'ombe. Mimi sikuwa nimesema hivyo, lakini Roho wa Mungu kuna kitu alichukua, huyu mama akasikia hivyo. Tulipomaliza ibada, mama ananiuliza, Zola ananiuliza, wewe pastor, tutaenda sisi wote ama ni wewe ama ni viongozi? Sasa nikamuuliza wapi? Si uliniambia niambie Mwikali tutaenda kuchoma uganga wake saa 9. Tulienda hapo mlimani tukakuta huyo mama ameweka uganga yake kwa mangonia na amejitayarisha, amepakia huko compound kuko safi. Tukaenda tukaanza kuimba nyimbo. Tukaimba nyimbo na tukachoma huo uganga, na katika hiyo hali tukaimaliza nguvu, na ikifikia saa 11 tulikuwa tumemaliza uganga wake huyo Mwikali Ndakuthi, na tumemaliza kabisa. Ndada akaokoka. Wakati huo alikuwa mama mzee, baada ya wiki 2-3 alikuwa mama msafi, na ndio hela alikuja sasa kutushuhudia vile alifanya. Akatushuhudia alichapwa kwa soko nikihubiri, akachapwa tena akiingia kwa kanisa, yeye mwenyewe akatushuhudia hivyo.
Ni mimi na wewe twahitajika pale, raha tutapata tukiwa na Yesu, tutapanguzwa machozi na kilio kikome, tutapanguzwa machozi na kilio kikome. Ni mji mzuri mbali sana, raha tutapata siku zote.
Wapendwa, tukumbatiane nao, sioni picha wapendwa. Ni mji mzuri mbali sana, raha tutapata siku zote. Siwezi fikiria sana juu ya dunia hii, siwezi fikiria sana juu ya dunia hii.
Kubwa. Kuna mganga alikuwa anaitwa Mwangangi, ambao alikuwa ni yeye anapea wengine nguvu. Tulikutana naye kwa bahati mbaya akiwa ng'ambo ya bonde hivi, vile njia inakujanga alafu inaingia kwa bonde inapanda. Akanipoint akiwa ng'ambo, akaniambia, wewe kama ndio unaitwa Mutinda Muhubiri, usipite hapa, usipitane na mimi, either urudi ama ukufe baada ya siku 7. Na akanitukana matusi mengi sana. Na katika hiyo hali Mungu akanisaidia, akanipa ujasiri. Nikamuuliza, ukianza kuua mtu unaweza uwa na dakika ngapi? Akaniambia, nimekupatia siku 7 ukufe tu bila ugonjwa. Nikamwambia hata sioni vile unaweza shika siku moja moja uhesabu 7. Tukabishana kipindi cha dakika kama 10 hivi. Nilijaribu Mungu wangu, nikamwambia mimi nataka kukuona mara ya kwanza, hizo zingine ni kama sijakuona, na hapa ukinifanyia hii Mungu nitakuhubiri kabisa, hata kama sitakuwa nimebarikiwa na chochote cha kujifunia. Nikaambia huyo mganga, wewe baada ya siku 7 hizo umenipatia, mimi nimezirudisha kwako, na wewe hautakufa kama vile umesema nikufe. Nita make sure hiyo siku ya 7 tumechoma uganga wako, na tukikosa kuuchoma, nilipata ujasiri tu. Kwingine nasikia ni kama kubahatisha. Nikamwambia, na tukikosa kuchoma huo uganga wako baada ya siku 7, niite nabii wa uongo na sitaogopa. Zunguka ukitangaza kijiji kimekuja mtu mbaya ambao ni nabii wa uongo. Naye Mungu ni mwaminifu sana, kama vile neno linasema. Mungu ali make sure ameniunga mkono na amenishikilia. Huyo mganga baada ya siku 2 Mungu alimtembesha akamuotesha ndoto mbaya sana. Alitokewa na wanaume watatu, akinieleza mimi, akinieleza baada ya kuokoka, maana tulichoma vile Mungu alisema. Akatokewa na wanaume watatu walikuwa wamevalia vest na wamevalia vinyasa, vest ya white, kinyasa ya white, na wawili wakamshika mikono na mmoja akaanza kumchuna miguu. Huyo mganga akieleza yeye mwenyewe alisema alichunwa, akachunwa huku akichunwa, akifurutwa nyama, akaruka mke wake akaenda kwa sitting room. Alilala sitting room. Alifanyiwa hivyo siku 2, akaamua kutupa huo uganga wake. Na katika hiyo hali aliambia mke wake atatupa uganga. Mke wake akamwambia hapana. Uganga, pastor akihubiri pale ng'ambo alisema mganga ana nguvu za kutupa uganga wake. Wale wana nguvu ni wahubiri, ndio waliambiwa na Yesu waende, watashika nyoka, watakunywa sumu, na hata wakila kitu cha kufisha hawatakufa. Katika hiyo hali kulikuwa ni mshangao, kwa maana yule mzee bado anakumbuka vile tulitukanana. Akamwambia mke wake, hao watu kama ni huyo pastor tulikosana na hawezi akanisaidia kwa chochote. Akaambiwa na mke wake, hao mapasta unaona hapa, ukikubali, ukiwaita, ukimuita ndio ataona ni muujiza kwake, atakuja haraka sana, maana ataona ni muujiza mkubwa sana, na ataona Mungu wake amekuweza na atafurahi sana. Kwa hivyo muite, atakuja. Akaambia mke wake akuje yeye aniite. Mke wake akachukua na heshima sana hiyo nafasi, akaweka chondo. Tulikuwa na njaa kubwa sana, akaweka chondo mahindi, maragwe, kwao walikuwa na matunda, akaweka na akaja. Asubuhi nikasikia nimeitwa. Mama akasema, mimi ni bibi ya Mwangangi yule mganga, na amenituma, ameniambia uje ukamwombea aokoke. Nami nikakumbuka ule Mungu wangu sasa ameanza kufanya kazi. Nikaamuka.
Nikamwambia utarudi na uende uambie huyo mganga hivi, nimempatia siku zile zimebaki, ndio siku 7 ifike, aokote uganga yake aweke kwa masufuria, kwa mangonia, aweke kwa mangonia uganga yake, na nitakuja kuangalia, na ikiisha aniambie. Walifanya haraka, ni kama waliomba watu kuwasaidia, wengine wanachimbua chini, sile ameninginisha, sile abakishe tu sile alimeza, na hivyo ndio kulienda. Mungu alinisaidia kuenda kuchoma huo uganga, na kabla sijaichoma nilienda asubuhi ya Sunday. Ilikuja hizo siku zilikuja kulingana na Sunday. Nikaenda nikamwombea kanisani, tukatoka kanisani, na nilikuwa nimetangaza mpaka kwa machifu, kwa barasa za machifu, siku hizo zilikuwa zimebaki. Nimetangaza tutaenda kuchoma uganga wa Mwangangi. Watu walishangaa, ati kwa Mwangangi tutachoma uganga eh? Walikuja ni kama mazishi ya mheshimiwa. Maana nilikuwa nikienda barasa natangaza. Wengine walikuwa wanakuja kuona itatokeaje. Wengine walikuwa wamekuja kwa sababu walikuwa wametibiwa na hawajamaliziwa. Kwa hivyo wanakuja watu wengi kwa kila namna. Hiyo uganga tuliichoma kuanzia saa 8:30 hapo saa 9 tukaichoma mpaka jioni. Zilikuwa na vitu nyingi, zingine zinaripuka, zinatoka machupa inaripuka kitu inakaa kama ngamu, zingine maziwa. Uganga ni vitu nyingi sana, mpaka viberiti, miti ya kiberiti ilikuwa pale, masigara zilikuwa pale. Uganga ni vitu nyingi sana, hata manguo unakuta mkia wa kitu kama paka, mkono ya mbwa hivi, vitu kama hizo, mipupa, vitu kama hizo. Tukazichoma mpaka jioni na zikaisha. Zingine zilikuwa zinatoa sauti kama watoto na zikaisha. Mzee wetu akaokoka. Kwa kipindi tulikuwa tu ameokoka, ameanza sasa kutushuhudia vile alikuwa anafanya kazi. Na ujue huyo mzee aliokoka cha ukweli, kwa maana baada ya kumuombea na kuchoma, kuna watu walinunua mbasi kutoka Limuru, wakaleta hiyo mbasi ikuja kutibiwa na yeye na huyo mzee, wakakuta ameokoka. Alinishangaza akiniambia nimeacha pesa nikiona. Nikamwambia nimeokoka. Si uliona ile mbasi ilipita hapa pastor? Hiyo mbasi walikuwa naleta ni watibu, lakini sababu uliniombea wokovu nimewaacha na nimewaambia waende. Na ukweli mzee akaokoka vizuri. Siku moja tukiwa crusade, aliniandithia vile alikuwa anaenda kuchimba miti shamba, akikuta nyoka pale aipigi na mawe ama hakuwa akiipiga na pimbo, anakusanya tu mate na anaitemea hivi, anaikaribia kabisa, anaitemea kichwa ama mdomo. Hiyo nyoka ilikuwa inaweza kufa mchana yote, inajikarakisha, inajikarakisha, hata kama ni kesho itajiua kwa kujipinda hivi ikufe, na ni mate tu imetemewa. Kwa hiyo mzee alikuwa powerful kwa upande wa shetani. Alinihadithia vile alikusanya mbuzi za kijiji. Anaweza enda kwa kijiji, anachukua mavi ya mbuzi, anachukua manyoya yake, anachukua mchanga ya nzinzi ya mbuzi, akiipeleka kwake atupie mbuzi, arushie mbuzi zake. Hizo mbuzi za majirani zilikuwa zinaweza kuanza kufa, na kwake hata tutoto twa mbuzi, tundama twa mbuzi tunapata mimba, unashangaa. Kamchezo tu tundama tuwili tunakimbia, baada ya siku chache unaona kandama kako na mimba na kanasaa. Baada kanasaa mapacha, unakuta kamezaa mapacha, unashangaa. Mbuzi kwake zilikuwa nyingi sana. Hizo mbuzi alipokuwa akiendelea na kunihadithia, tukawa kuna crusade. Kwa hiyo crusade alishuhudia wazee, akawaambia wazee wale nilikuwa na watibu, tafadhalini sasa nimepata mtu mwingine wa kunitibu ambao ni pastor, ndio baba yangu. Sasa akasema amenipumzisha vitu nyingi sana, na mimi nita make sure nimepumzisha mtu kwake. Huyo mzee akiwa kwa soko aliniahidi ataninunulia pickup. Sasa pickup nikiwa na mke wangu tulifikiria ni ngari, na mimi sikuwa na hata license, sikuwa nina hiyo mawazo. Nilikuwa najiuliza hata wacha hata license, mafuta yake ya hiyo ngari ingetoka wapi? Kulikuwa na njaa kubwa sana, maana kwa kanisa ile kanisa mzima sasa ilikuwa inatoa shilingi 25 na tulikuwa na watoto na tuko pale na hakuna mtu mwingine anatusaidia isipokuwa pastor mmoja wa hapa Kayole anaitwa Pastor Mungai. Alikuwa anatusaidia sana, tunakuja anatupatia tuunga na manguo. Tulikuwa na shida kubwa. Sasa mzee akasema ata make sure Amenipumzisha mambo kadhaa. Hizo mambo kadhaa, ingine yake akasema ataninunulia pickup. Kesho yake mzee aliingia kwa nyumba, akagonga nyumba kwa nyumba, tukamwambia karibu. Kuingia akaniambia nimeleta ile ngari iko hapa nje. Kutoka nje nione ile ngari, nilikuta ni punda, punda wa kiume. Akaniambia sasa hiyo pickup ndio hiyo, mtu hapa kwako asikawahi kubeba maji na mtungi, apumzike. Nami nikafurahia sana. Nilikuja hapa Kayole nikatengenezesha mkokoteni. Sasa tukaanza kuuza maji na hiyo punda, na tukawa ndio ngari yangu ya kwanza, na ilinipendeza sana mpaka wa sasa hiyo mkokoteni iko. Nao tulipokuwa tukiendelea na hiyo hali, mambo ilizidi vile tunazidi na kubomoa kazi ya shetani, naye analipisha kisasi. Nakumbuka siku moja mke wangu kukiwa mfua, kukawa na upepo mkali, nayo nyumba ilikuwa tumejenga jenga tu hivi na tumeweka juu yake mawe. Hizo mawe zilitoka juu zikaangukia mke wangu, na ilikuwa ni hali moja ya shetani kulipisha kisasi. Na katika hiyo hali tuliteseka kwa sababu aliumia, na katika hiyo hali Mungu ndio alimsaidia, lakini shetani alikuwa amemweza sana kwa hicho kipindi. Kukawa na njaa, ni kama ni sisi tunafanya kuwe njaa, maana tunahubiri na shetani anakaza. Ninakumbuka tulifiwa na mtoto kwa ajili ya hiyo njaa, maana walikuwa wameenda, wameondoka, wameenda kuchukua msaada mahali kunaitwa Kisiki, na walipoenda mtoto aliachwa na mama, so wakachelewa huko, kukaingia baridi masaa ya jioni, mtoto ako nje, kukakaa kama kuna nyesha nyesha. Mtoto aliteseka malaria na hiyo baridi, alikutikana hayuko ikifikia jioni. Kwa hivyo shida ya kazi ya Mungu, mwisho mwisho Mungu huwa na uwezo wa kutoa mtu katika kufinyika, katika mateso. Sana sana wale watu wanaitwa na Mungu na wito wa kweli, sio wito wa kutafuta pesa, sio wito ati ni lazima ubarikiwe vitu vinaonekana. Kuna vitu nyingi Mungu ametubariki ambao havionekani na macho, na ni mingi sana. Kwa siku moja unafumua kutoka nje mpaka ndani na unarudisha hiyo hewa nje. Unaweza kujiuliza inakuwaje? Pia wakati unaweza fikiria wengine ambao mlikuwa mnasoma na wao, wengine hawako hai saa kama hii. Imefika mahali hao watu ujiulize walienda wapi? Kwa nini wengine hata hawajafika city kama Nairobi, wengine hawajapata kazi, wengine walisubaishwa tu kwa soko za nyumbani, na wewe umeweza, maybe umetokea Nairobi ama umetokea kwa town ya kwenu, umepewa hekima kidogo tu na Mungu ya kuuza tusukuma, hekima kidogo ya kuuza tumayai, wengine wamepata kazi. Hapo ndio unaangalia utofauti na unapata kitu cha kumshukuru Mungu. Maana hao wengine, kuna wengine walikushinda sana kwa shule, lakini hawajatoka kwa soko za kwao. Wale watu wanaitwa na Mungu na wito wa kweli, sio wito wa kutafuta pesa, sio wito ati ni lazima ubarikiwe vitu vinaonekana. Kuna vitu nyingi Mungu ametubariki ambao havionekani na macho, na ni mingi sana. Kwa siku moja unafumua kutoka nje mpaka ndani na unarudisha hiyo hewa nje. Unaweza kujiuliza inakuwaje? Mungu akaniwezesha tukafungua kanisa upande wa Kiwanzani, tukawa Mungu ananiwezesha kujua mambo za watu. Hata ni ajabu nikikuambia kwamba mahali paliibiwa ng'ombe kwa mama anaitwa Telesia wa Simba, kuna jamaa aliiba ng'ombe yake tu, na watu walikuwa wameniamini kwa hicho kijiji. Wakanijia usiku, watu wakapiga nduru, tukatoka kusaidia nduru. Tukaenda tukakuta ni ng'ombe mbili zimeibwa, ndume mbili. Kijana wake hajui kuongea vizuri, nikamuita nikamuuliza hizo ng'ombe zilikuwa zimefungwa wapi? Akaniambia ni hapa. Kushika hiyo kikingi mahali zilikuwa zimefungwa, nikaangalia mkono, nikaona imegeuka kuwa screen, imekaa kama kioo. Nikaona mtu ninajua kabisa, jirani.
Ndio huyu akifungua ng'ombe. Tena nimeangalia kwa screen, kwa kidole, kwa.